Ripoti hiyo. Tukisalia hapa jijini Dar es Salaam, kamisa wa Sensa ya watu na makazi Anna Makinda ametangaza kuongeza muda wa ziada wa siku 7 kwa zoezi la sensa ya watu na makazi ili kutoa nafasi kwa wananchi ambao hawajahesabiwa kupata nafasi hiyo. Taarifa zaidi anakuja nayo hapa David Gumbo.
Zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022
Makinda ameyasema hayo leo wakati akitoa tathmini ya zoezi zima la sensa ya watu na makazi, ambapo amesema hadi kufikia saa 2 asubuhi ya leo kaya zilizohesabiwa ni asilimia 93.45, huku kukiwa kumesalia asilimia 6.55 ya kaya ambazo bado hazijahesabiwa, huku akiwataka wananchi ambao bado hawajahesabiwa kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa.
hadi kufikia tarehe 29 Agosti 2022, nimesema saa 2 asubuhi hii, linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Katika hatua nyingine, kamisa huyo wa sensa ya watu na makazi ametangaza kuanza kwa sensa ya majengo nchi nzima ambayo itaanza mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi.
Kama mnavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga pia kufanya sensa ya majengo mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Kwa hiyo sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote ya makazi na yasiyo ya makazi nchi nzima.
Akizungumzia changamoto zilizojitokeza wakati wa zoezi hilo, ikiwemo vishikwambi kuisha umeme na baadhi ya makarani na wajumbe wa serikali za mtaa kutolipwa posho zao, mkurugenzi wa shughuli za sensa amesema hakuna mtu ambaye hatalipwa posho zake, isipokuwa kinachofanyika kwa sasa ni utaratibu wa namna ya kuzipata.
Niseme kwa Dar es Salaam kulikuwa na changamoto tu ya kosa la kibinadamu lilitokea, pesa zilitumwa, lakini wakati wana process ikasahaulika siku moja. Ilikuwa ni kosa la kibinadamu na lipo kimaandishi. Na mchakato wa kuwalipa labda nitafuatilia kufikia leo kama wameshalipwa, lakini pesa zilishafika na wasimamizi wa sensa katika kila halmashauri walikiri pesa hizo, wameziona kwenye akaunti zimeshaonekana. Kwa hiyo ni swala la mchakato wa hasibu, ziende zirudi, si mfumo si umefanya nini, lakini pesa ipo kwenye halmashauri kwa ajili ya kuwalipa.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamezungumzia zoezi hilo la sensa ya watu na makazi, wakieleza namna lilivyokuwa na manufaa.
Hili zoezi kiukweli, serikali inajitahidi, inaenda vizuri, lakini pamoja na kumekuwa na changamoto ndogo, hasa katika baadhi ya mitaa ambayo tunayokaa, kwamba watu hawajafikiwa na wale watu ambao wanaohesabu sensa.
Mwitikio wa wananchi umekuwa tofauti kutokana na hamasa mbalimbali kutoka kwa wasanii, vyombo vya habari, na ni zoezi ambalo kwa kweli kwa njia moja ama nyingine naona serikali imejipanga vizuri, kwa sababu unaona limefanikiwa kwa asilimia kadhaa, hata kama sio kwa asilimia 100, lakini ni zoezi ambalo limeenda vizuri.
Kutoka katika ofisi hizi za Ofisi ya Taifa ya Takwimu zilizopo Posta jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.